Naam, karibu kwenye simulizi yetu mpya, simulizi inayokwenda kwa jina la Usinihukumu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Edmund Gaspar Sheikh Baha almaarufu kama Mr Vision, na mimi msimuliaji wako naitwa Rashidi Husseini Mniga almaarufu kama Nivo. Sasa kabla ya kuendelea na simulizi yetu ama kabla ya kuanza sehemu ya kwanza ya simulizi yetu, na kuomba wewe msikilizaji wetu wa simulizi hii kwa heshima na taadhima utufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Mr Vision. Namaanisha YouTube tunapatikana kwa Mr Vision, TikTok tunapatikana kwa Mr Vision, halafu na Instagram pia tunapatikana kama Mr Vision. Lakini unaweza ukatupata ama ukampigia simu mwandishi wa kitabu hiki ama simulizi hii kwa 0743879525. Karibu katika sehemu ya kwanza ya Usinihukumu. Ilikuwa ni asubuhi na mapema kama ilivyo kawaida kwa mwanadamu kwenda kujitafutia riziki. Katika kupita maeneo fulani nikakutana na jamaa mweusi, yaani ni mweusi mithili ya oil chafu. Nilipomwangalia kwa makini, alikuwa ni kichaa. Alikuwa amekaa katikati ya barabara, kama unavyojua vinjia vyetu vya Uswahilini, yaani tunaita vichochoro au vipanyarodi. Niliangalia nyuma ili nigeuke nirudi ninapotoka. Niliporudisha tena shingo na kumwangalia yule kichaa, tuliangaliana macho kwa macho, ila yeye aliniangalia kwa macho makali zaidi hadi kunipelekea kuwa na woga. Nilipojaribu kugeuka ili nikimbie, nilisikia sauti, "Usikimbie! Ni bora ukimbie maisha yako kuliko kunikimbia mimi." Baada ya kusikia maneno yake, nilisita kukimbia, kisha alisimama na kunisogelea pale niliposimama. Alinyosha mkono wake wa kulia na kunishika mkono. Nilijawa na hofu moyoni na kuanza kutetemeka mwili mzima na kujihisi kubanwa na haja ndogo. Aliniangalia na kuniambia, "Una haki ya kuwa na hofu moyoni mwako. Toa hofu ulionayo. Kama utakuwa na hofu na mimi, nitakuwa na nini? Najua unaniogopa kwa muonekano na hali hii nilionayo, ila si wote tulio katika hali hii tumependa, ila ni dunia tu. Alipokuwa anaongea alilengwa lengwa na machozi, kisha akanisogeza hadi alipoweka kiroba chake na kuniamuru nikibebe. Nilisitasita kubeba kile kiroba. Nilimwangalia usoni, yeye alinikazia macho na kutoa sauti ya ukali, "Utabeba au utaniangalia?" Niliinama haraka na kukibeba kile kiroba. Kilikuwa ni kizito sana. Kama ingekuwa kukibeba kwa hiari yangu, kiukweli nisingekimudu kukibeba. Aliniamuru nitangulie mbele. Nilianza kupiga hatua huku nikijaribu nikijilaumu kwa nini nimepita njia ile na siku zote si njia ninayoipita mara kwa mara. Angalia maisha yangu ninayoishi na mizigo ninayobeba. Hata punda wa dobi habebi kama hivi. Adhabu niliyopewa sijui nimewakosea nini walimwengu. Ni bora ungenipa pumziko la milele kuliko adhabu hii. Sauti yake ilijawa na simanzi sana, ilinisababisha nigeuke na kumwangalia. Nilipomwangalia alijawa na machozi. Hali ile ilisababisha nisimame na kushusha kile kiroba na kutoa kitambaa changu cha jasho na kuanza kumfuta machozi. Aliniangalia kisha akanambia,
Hata ukifuta machozi yangu yaliyopo juu ya mashavu yangu, utoweza futa simanzi iliyopo moyoni mwangu.
Na mimi nilijaribu kumuuliza, kwa nini unasema maneno kama haya? Aliniangalia na kunibadilikia. Alikunja uso kama mtu mwenye hasira na kuniambia kwa sauti ya ukali, nimekupa kazi ya kubeba mzigo na nilikwambia ushushe. Beba haraka sana. Da! Nilikifuata kiroba na kukibeba kisha alitangulia mbele. Baada ya mwendo wa dakika 2 nilimwona baba yangu mzazi akija mbele yangu, nikajua nimeshapata msaada sasa. Mara ghafla kiroba nilichokuwa nimebeba kilipora kwa nguvu na nikageuka kwa haraka. Naam, mpenzi mfuatiliaji wa simulizi yetu ya Usinihukumu, tumefikia tamati ya sehemu ya kwanza ya simulizi yetu, lakini ni mwanzo mzuri wa sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Usinihukumu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Edmund Shekibaha na msimuliaji wako naitwa Rashid Hussein Mniga. Tukutane sehemu ya pili tujue nini kinafuata baada ya kiroba kupolwa.